Ni hasara, ni hasara, ni hasara. Ndiyo hasara wanayoipata Ukraine katika mkoa wa Kursk. Hasara wanayoingia Ukraine katika mkoa wa Kursk inabainishwa ndani ya siku moja na ndani ya mwezi mzima. Hasara za Ukraine, hali katika mkoa wa Kursk. Ni ripoti inatolewa kila siku. Jeshi la Urusi limezima mashambulizi mawili ya vikundi vya maadui, limezima mashambulizi mawili ya Ukraini. Mashambulizi hayo yalikuwa yanaelekea Matveyevka, mashambulizi hayo yalikuwa yanaelekea Olgovka. Mashambulizi yamezimwa kabisa kabisa. Walikuwa hawaelekei kwenye vijiji tu. Lengo la Ukraini pia ni kuteka majumba ya watu tu. Safari hii wakaenda kuteka majumba ya watu tu, kumbe majumba ya watu yamehifadhi masojazi wa Urusi. Pamechimbika, pakapasuka, wakatimuliwa mbio, wametoka mbio. Ni makazi matatu, ni majumba matatu. Walidhani mle kuna raia wa kawaida, kumbe kuna makomando. Wakakimbia kama kondoo. Vikosi vya jeshi la Ukraini, vikosi hivyo vimepoteza hadi wanajeshi 300 within 24 hours, ndani ya masaa 24 wanajeshi 300, wanajeshi 300 wameangamiza. Sio wanajeshi tu, vifaa vya kijeshi 12 pia vimeharibiwa. Hiyo ni katika mkoa wa Kursk peke yake. Kursk iko katika ardhi ya Urusi. Kursk ndo ule mkoa ambao ulivamiwa na Ukraini. Kursk yanakuwa machinjio ya wanajeshi wa Ukraini. Hii ni kwa mujibu wa ripoti. Ripoti hii imetoka nchini Urusi ikitolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Tukawauliza Wizara ya Ulinzi, kama kwa siku moja tu mmeangamiza wanajeshi 300 ndani ya mwezi mmoja, mpaka leo hii kweli kuna wanajeshi wa Ukraini wamesalia hapo Kursk? Wakasema wanajeshi wa Ukraini bado wapo, lakini mpaka leo hii, mpaka tunatoa taarifa hii, ni wanajeshi 10,400, wanajeshi 10,400 wa Ukraini wameshaangamizwa tangu Ukraini ilipovamia eneo la Kursk. Wakaendelea kutoa taarifa, wakasema jeshi la Urusi limezuia mashambulizi ya maadui, likazima majaribio yao ya kuchukua majumba ya watu. Habari gani sasa? Tuelezeni kwa kina nini kinachoendelea katika uwanja wa mapambano huko Kursk. Wakasema sikiliza, operation ya kupunguza vikosi vya Ukraini, operation ya kuangamiza vikosi vya Ukraini inaendelea kama kawaida, kama ilivyopangwa, na wa Ukraini na makomando wao wanazidi kuangamizwa. Wakasema sikiliza, vitengo vya kikundi cha vita cha kaskazini katika mkoa wa Kursk, vitengo hivyo vinaungwa mkono na jeshi la anga, vitengo hivyo vinaungwa mkono na wanajeshi wa ardhini, vimerudisha nyuma mashambulizi mawili ya vikundi vya Ukraine. Wakasema jeshi la Urusi pia limezuia majaribio ya Ukraini ya kushambulia Borki, yamezuia mashambulizi ya Ukraini kushambulia Komarovka, wamezuia pia mashambulizi ya Ukraini kushambulia Marievka. Borki, Komarovka na Marievka ni vijiji katika mkoa wa Kursk wa Urusi. Wa Ukraini wamezuiwa wasiende huko, wasisambae sambae, wabaki sehemu moja, wawe compact sehemu moja, ili wachomwe moto vizuri, ili waangamizwe vizuri. Wakasema Wizara ya Ulinzi ya Urusi ikazidi kubainisha kwamba mkusanyiko wa Waukraini, Mkusanyiko wa jeshi la Ukraini wakiwa na vifaa vya kijeshi ulishambuliwa vibaya sana karibu na makazi ya Apanasovka. Wa Ukraini na wanajeshi wao walijikusanya tayari tayari kufanya mashambulizi. Mashambulizi hayo yalikuwa yanaelekea sehemu mbalimbali, lakini yaliangamizwa pale Apanasovka, yakaangamizwa pale Borki, yakaangamizwa pale Vishnevka, yakaangamizwa pale Nezapunoye, yakaangamizwa pia katika eneo linalojulikana kama Goredeyevka, yakaangamizwa kule Kruginenkoye, yakaangamizwa kule Kachaya Loknya. Wameangamizwa kabisa wale wa Ukraini. Sio hapo tu, waliangamizwa pia kule Kositsa, wakaangamizwa pale Leonedvo, wakaangamizwa pale Baltinovka. Hawajasahau eneo linaitwa Malaya Loknya, hawajasahaulika katika eneo linaitwa Novoivanovka. Maeneo yote hayo yako katika mkoa wa Kursk. Ni jeti za Kirusi zilifanya mashambulizi matata sana, ziliwashambulia wa Ukraini, zilishambulia magari ya Kiukraini, ni magari ya kivita. Magari hayo yalikuwa katika makazi 15. Makazi hayo yako katika mkoa wa Sami. Mkoa wa Sami uko karibu na mkoa wa Kursk. Mkoa wa Sami ukiwa ni mkoa ndani ya Ukraini na Kursk ukiwa ni mkoa ndani ya Urusi, ni mikoa inayopakana. Sasa ndege za Kirusi zimeshambulia msafara wa magari ya kivita katika mkoa wa Sami, ni katika maeneo 15 tofauti tofauti. Sasa kama mnafanya mashambulizi yote hayo, hebu tupe taarifa basi, kwa sababu mmesema mikoa tofauti tofauti. Nini sasa kwa ujumla, kitu gani mmefanya nyie Urusi? Hebu Wizara ya Ulinzi tuwekee bayana bana, sisi tunataka tupate data kamili. Wakasema kama tulivyokwisha kuambia bwana Mizozo, Ukraini imepoteza wanajeshi 300, imepoteza magari 12 ya kivita. Hiyo ni pamoja na magari mawili ya Bradley na magari mengine 10 ya kawaida. Wamepoteza bunduki 2 za kujiendesha hatari sana zile kutoka magharibi. Pia wamepoteza kituo kimoja cha rada, wakapoteza magari 14 ya kawaida. Yote tumeharibu haribu. Wakasema kwa ufupi sasa, tumeshabainisha kwamba mpaka leo hii tangu mwezi uliopita wanajeshi 10,400 wameshaangamizwa. Ni wanajeshi wa Ukraini hao. Nyongeza ya hapo, tumeshaangamiza vifaru 81 vya Ukraini. Sio vifaru vya kawaida hivyo, hawakuja na vifaru vya kawaida, walikuja na vifaru vya Abrams, walikuja na vifaru vya Challengers, walikuja na vifaru vya Leopards na vifaru vingine vidogo vidogo walivyotengeneza wao. Jumla vifaru 81 tumeshaviangamiza. Magari ya Bradley karibia 41 tumeshateketeza. Magari 74 ya kivita ya kawaida tumeshateketeza. Pia tumeangamiza magari 599 ya kawaida ya mashambulizi, magari 339 ya kusindikizana, vipande 76 vya mizinga zinaitwa Rocket Launcher System. Rocket Launcher System. Tumeangamiza mifumo 24 ya kurushia makombora. Mifumo hiyo inaitwa M142. Mifumo hiyo inaitwa HIMARS. Mifumo hiyo pia inaitwa 270 MLRS. Hizo tumeangamiza 5 mpaka sasa hivi, na hizo M270 Multiple Launcher Rocket System zinatengenezwa nchini Marekani, tumeshaangamiza 5 mpaka leo hii. Mifumo hiyo ni ya kurushia makombora. Tumeangamiza magari mawili ya kupakia mizigo. Tumeangamiza vituo 19, vituo 19 vya vita vya kielektroniki, vituo 19 vya vita ya mtandaoni, vituo 19 vya vita ya kisasa kabisa. Hiyo vita inapigwa kwa kutumia kompyuta tu. Tumeviangamiza, jumla ni vituo 19. Tumeangamiza rada 7 za betri, tumeangamiza rada 2 za ulinzi wa anga, tumeangamiza vipande 8 vya vifaa vya uhandisi, yakiwemo magari mawili ya kubomoa bomoa majengo, yakiwemo magari mawili ya kuangamiza majengo, yakiwemo pia kitengo cha kutegua mabomu cha UR-77. Kituo hicho nacho tumekiangamiza. Wakasema sasa umeelewa bwana Mizozo? Nikasema isi, mimi kwa taarifa yenu hiyo sina cha kuongeza, labda nyie kama mna kitu cha ziada hebu nielezeni basi mimi niwapelekee wana Mizozo. Wakasema kitu cha ziada tunacho, kitu cha ziada tunakupatia ni uchaguzi unaendelea pale Kursk. Uchaguzi katika mkoa wa Kursk wa Ukraini unaendelea, ambapo wa Ukraini wana wa Kursk, no, I'm very sorry. Uchaguzi katika mkoa wa Kursk wa Urusi unaendelea. Uchaguzi katika mkoa wa Kursk, Warusi wanaoishi pale Kursk wanawachagua magavana, wanatafuta gavana mpya. Tume ya uchaguzi ya mkoa wa Kursk imeamua kupiga marufuku watu kupiga picha, kupiga picha ovyo, kupiga na kurekodi video katika vituo vya kupigia kura, isipokuwa tu kwa wawakilishi wa vyombo vya habari. Wawakilishi hao nao wawe wameidhinishwa ipasavyo. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya mkoa Tatiana Malakova alisema. Wakabainisha kwamba wakazi wa mkoa wa Kursk wanapiga kura katika vituo vya kupiga kura wakati wa uchaguzi wa kikanda wa gavana. Licha ya alam, licha ya kengele, licha ya hali ya hatari zinazolia kila mara kutokana na makombora katika mji huo, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Prince PEC namba 3 Irina Altukhova aliambia TASS. Uchaguzi unaendelea, lakini hakuna kupiga piga picha, lakini hakuna kurekodi rekodi video nchini Urusi katika mkoa wa Kursk wakati uchaguzi ukiendelea. Watu walioathiriwa na mapigano wamepokea malipo zaidi ya rubles bilioni 1.3. Mnamaanisha nini kunaambia kwamba watu walioathiriwa na mapigano hayo wamepokea malipo ya zaidi ya rubles bilioni 3? Wakasema sikia bwana Mizozo, wale wa Ukraini walipovamia Kursk waliathiri watu, waliharibu nyumba za watu, wakaharibu miundombinu, wakateketeza maduka, wakateketeza mashamba, wakaharibu kila kitu wanachoweza. Sasa katika uharibifu huo kuna Warusi ambao wameathirika, au ndo Warusi au ndo watu tunaosema kwamba wameathirika na mapigano. Hao watu mpaka leo hii tumeshawalipa rubles bilioni 1.3. Yaani unapoongelea rubles bilioni 1.3 unaongelea dola milioni 18. Dola milioni 18 zimeshalipwa kwa Warusi walioathirika na mapigano katika mkoa wa Kursk.
Taarifa hii imetolewa kwenye vyombo vya habari na Wizara ya Dharura ya Urusi. Nikasema asanteni sana kwa taarifa hii. Basi andaeni taarifa nyingine vizuri, mje mtuhabarishe kinachoendelea huko.